Kwanza kakutana na gari Volkswagen. Mpaka leo rangi yake ya maziwa kama hiyo suruali yako. Katopita fya Volkswagen zile za zamani. Ah, hii mbona Volkswagen inakwenda huku mbio? Mimi mbele yangu kuna kijana wa usalama. Nikamuuliza, wewe Ali, mbona tuna watu wanakwenda mbio hivi? Sasa sijui. Sisi tunaona watu wanakimbia. Mpaka tukafika saa 10 hapa pana duka, maduka sasa hivi wanaita pinda mgongo hapa. Watu bado hajafunguliwa maduka pale. Watu wengi wanakwenda huko. Taharuki hasa. Kauza kuna nini? Tunafika darajani pale mimi kuna mtu tukamuuliza kuna nini? Akaniambia makao makuu huko kuna ya risasi. Nikamwambia yule mtu wa usalama, nikamwambia sikiliza, hao askari ushafanya mutiny hao. We usende njia ya darajani. Tukatisha hapa hapa turudi. Tukatisha njia ndani ndani hivi. Tunarudi nyumbani tuna askari majambo yameharibika. Nikafika hapa kwa huyo mkwe wangu, kuna kwa mtoto mdogo ambao huyu mjukuu wangu anaitwa Abeid. Ndo kazaliwa na siku 40 tu. Kafika pale nikamwambia, kuna nini, kuna nini? Kuna nini? Nikakaa. Basi nchisha tulia. Akaja ndugu yangu mwanamume maskini marehemu kafa mwaka jana. Alikuwa akifanya kazi nani immigration. Maarufu akiitwa Ali Daudi, watu wengi wanamjua. Akaja dada kumepita bunduki huko. Sijui kumepita nini. Lakini gari ya mzee nimeiona. Yeye mwenyewe hayumo ndani ya gari. Yule ndugu yangu ananiambia. Nikamwambia, midhali kuna bunduki huko. Hawezi kumtia kwenye gari hiyo. Lazima atamtia kwenye gari nyingine.
Nyingine.
Basi kuna shemeji yangu mama ndugu yangu. Akaja akaniambia, narudi huko. Lakini kuna tatizo huko. Na mzee sijui yuko wapi. Hivyo. Kapiga simu watoto wake walikuwa Mbweni kwao. Pia Amani, huku nimesikia kuna hili na hili na hili. Nyie mnajua lolote baba yenu yuko wapi? Wao hakutaka kuniambia haraka. Wakaniambia, we tulia. Sisi tunajua baba yuko wapi.
Wao wanasema.
Wananiambia mimi sasa. We tulia, sisi tunamjua baba yuko wapi.